Na wasalimu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuumbwa, ambaye hagawanyiki. Ni Roho wa kwanza Mtakatifu kuwepo, na uwepo wake ndio uliosababisha yote mazuri kuwepo. Natangaza mazuri na kemea mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nuru, ni mfalme wa nuru katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na nimekuja hapa kama ilivyo kawaida ili tugawane na wewe neno la Bwana. Na kwa wakati huu na masaa kama haya huwa tunajifunza Biblia. Na mada yetu ya siku ya leo ni rehema. Na tutaulizana rehema ni nini? Rehema ni huruma, fadhili au uvumilivu unaoonyeshwa kwa mtu, hasa mkosaji au aliye katika shida. Kwa hivyo ndio uonewe rehema, na hiyo ni huruma ya kiwango kingine cha juu. Lazima uwe ni mtu mwenye amekosa ama uwe ulikuwa kwenye shida. Na ndio maana tutaulizana rehema ni nini kulingana na Biblia. Nasi tukisoma kulingana na Biblia inasema rehema ni fadhili za Mungu za kuzuia adhabu ambayo wanadamu wanastahili kwa sababu ya dhambi yao ama kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo tumeona rehema kulingana na Kiswahili ni huruma au fadhili yenye huonyeshwa mtu mwenye amekosa ama aliye katika shida. Lakini tukiingia katika Biblia tunaona hii ni fadhili au huruma za Mungu za kuzuia adhabu. Kulingana na vile tumeona katika lugha ya Kiswahili, ndio uonewe rehema lazima uwe umekosea au uko kwenye shida. Nayo hii rehema ya Mungu anailetea wanadamu ambao wanastahili kwa sababu ya dhambi zao. Wamekosea na wako na dhambi na bado wako kwenye shida ya kifo. Hapo Mungu akawa ameleta rehema. Inasemekanaga Mungu ni mwenye rehema. Na sasa tutaangalia mambo muhimu kuhusu rehema kulingana na Biblia. Mambo muhimu kuhusu rehema kulingana na Biblia. Jambo la kwanza ni asili ya Mungu. Rehema ni sehemu ya asili ya Mungu. Yeye ni mwingi wa rehema na huruma, si mwepesi wa hasira. Mungu amekuwa hivyo mwenye rehema. Hiyo tutasema naturally au automatically Mungu ni mwenye rehema. Hiyo ndio tunasikia, hiyo ni asili ya Mungu. Kiundani Mungu ako na rehema, na kulingana na maumbile yake Mungu ni mwenye rehema. Na Waefeso 2:4-5, wacha tusome tusikie vile inasema. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Rehema ya Mungu, sababu yeye ni mwingi wa rehema. Biblia inasema tulikuwa tumekufa sababu ya makosa yetu. Utashangaa sana kama wewe huna Yesu Kristo, Mungu anakuonaga kama umekufa. Wakati aliambia Adamu na Eve, mkikula lile tunda mtakufa, watu wengi wanasemaga hawakukufa, lakini walikufa kiroho. Na ndio maana mtu yeyote yule aliye na dhambi, Mungu humuona akiwa amekufa. Mungu hadanganyi. Lakini wale hupiga hii injili Anza kukuuliza Adamu alikaa miaka ngapi? Na mbona Mungu alimwambia atakufa siku ile? Lakini ukisoma kiroho, spiritually, Adamu alikufa, na physically bado Adamu alikufa siku ile. Sababu Biblia inasemaga miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Nataka ujue hata wale watu wote washawahi ishi miaka mingi sana hii dunia, hakuna mtu ashawahi fikisha miaka 1000. Hata Methusela alikuwa na miaka sijui 900 na nini. Hakuna mtu ashawahi fikisha miaka 1000, hata wale watu walikuwa wanaishi sana. Kwa hivyo kulingana na Mungu, hata physically Adamu alikufa tu siku ile, sababu miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo Adamu hakumaliza siku moja, na bado spiritually ama kiroho akakufa. Na ndio maana unaona mtu aliye na dhambi hapa Waefeso 2:5 inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tukiwa katika dhambi, Mungu anatuonaga tukiwa wafu. Na ndio maana unasikia kuokoka ni kuzaliwa upya. Wewe unazaliwa tena sababu ulikuwa umekufa. Yaani akafanya tuokolewe kwa neema ya kujileta yeye mwenyewe akiwa katika mwili ili atuokoe, atufufue, atuhuishe, tukuje kuishi tena. Huyo ndiye Mungu. Na anafanyaga hivyo sababu ya rehema, sababu yeye ni mwingi wa rehema na asili yake ni rehema. Tuangalie mambo ingine muhimu kuhusu rehema kulingana na Biblia. Ya pili ni tofauti na neema. Wakati rehema ni Mungu kutoleta adhabu tunayostahili, neema ni Mungu kutupa wema na baraka tusizostahili. Rehema ni Mungu kutoleta adhabu tunayostahili. Kwa hivyo hapo umesikia tena maana ingine ya rehema. Mungu anakataa kuleta adhabu tunayostahili. Tunastahili kuadhibiwa, lakini Mungu anaona asituadhibu. Na ndio asituadhibu, anatuletea neema. Nayo neema ni Mungu kutupa wema na baraka tusizostahili. Hapo kwa neema anatupea neema, anatupea wema na baraka tusizostahili. Kwa hivyo neema ni Mungu kutupa wema na baraka tusizostahili. Rehema ni Mungu kutoleta adhabu tunayostahili. Si unaona Mungu ni mzuri? Tunastahili adhabu, anatuonea rehema, anakataa kutuletea. Hatustahili kuwa na baraka, anatupea neema, tunakuwa na baraka. Tusome Maombolezo 3:22 mpaka 23, nayo inasema hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa hivyo huruma za Bwana ni kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Na asifiwe Bwana. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi, ati uaminifu wake ni mkuu zaidi. Kwa hivyo tunaona rehema tofauti na neema, lakini huwa zinaendanisha moja kwa moja rehema na neema. Tunapewa baraka zenye hatustahili, tunakosa kupewa adhabu yenye tunastahili. Tusome Waibrania 4:16, nayo inasema hivi: basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo kiti cha neema Ndicho hutupatia rehema. Tukikubali hiyo neema Mungu alituletea na ni kupitia Yesu Kristo. Neema tu akaona ajitoe yeye mwenyewe tu ili tusipotee na tusiangamie. Hata kama hangejitoa bado tu yeye angeishi kuwa Mungu. Hata kama tungeangamia bado angeishi kuwa Mungu. Hakuna kitu angepungukiwa nacho. Lakini sababu ya upendo wake na yeye ni mwingi wa rehema, akaleta hiyo neema ili Yesu akufe sababu ya dhambi zetu, na tukiamini alikufa sababu ya dhambi zetu, nasi tunapata ile rehema. Jambo lingine la tatu muhimu kuhusu rehema kulingana na Biblia ni ombi la toba. Rehema huombwa tunapotubu dhambi. Kwa hivyo lazima ndio upate rehema ya Mungu, lazima kwanza ukubali wewe ni mwenye dhambi. Sio kama wale niliambia wanarogana kanisani, badala wakubali wanasema wanaonewa. Najua hata kwa wakati huu huo ndio ushuhuda wenye huwa wanajitetea nao. Hii injili tumeitoa mbali mpaka tumeitwa wachawi, na mtu ndani yake anajua ni ukweli. Sasa huyo ni mtu amekataa dhambi. Huyo ni mtu hawezi omba msamaha. Huyo ni mtu hawezi tubu. Na huyo ni mtu mwenye hawezi onana na rehema. Sababu rehema huombwa tunapotubu. Na huwezi tubu dhambi kama hujakubali wewe ni mwenye dhambi. Ukikataa dhambi utatubu namna gani? Unafaa kwanza ukubali. Tusome Zaburi 51:1-2. Nayo inasema hivi: Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ewe Mungu unirehemu. Huyo ni mtu amekubali ako na dhambi. Zaburi 51:1. Sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Huyo mtu amekubali ako na makosa na ameanza kuomba Mungu msamaha. Mstari wa pili Zaburi 51 inasema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Kwa hivyo lazima kwanza ukubali wewe ni mwenye dhambi, ukubali kwanza uko na uovu, ukubali kwanza wewe uko na makosa, ndio Mungu ayafute na akupatie rehema. Kwa Kizungu rehema ni mercy, the mercy of God. Tuangalie jambo lingine muhimu la rehema la nne kulingana na Biblia, nalo ni wenye rehema ama walio na rehema. Biblia inasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wewe unaoneaga watu wengine rehema, ndio naye Mungu akuonee. Wewe huhurumia watu wengine, ama ukiona watu wakiwa na shida ndio wewe hupiga makofi. Na unajua kuna mtu niliona ameandika mahali ingine kwa hii mitandao tunaonaga mambo mingi. Akasema utajua umekuwa mchawi wakati utaona ukifurahishwa na yale mambo mabaya na kukasirishwa na yale mambo mazuri. Unajua kuna watu hufurahia wakiona mtu fulani akiteseka ama akipitia kwenye magumu. Huyo ni mtu mwenye hana huruma, na huyo ni mtu mwenye hana rehema. Nayo Biblia inasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ndio Mungu akupatie rehema, na wewe lazima uwe ni mwenye rehema. Wewe hurumia wengine, ama tu unatakaga Mungu akuhurumie? Wewe hucheka wengine wakiwa kwenye shida. Unajua hivyo ndivyo wachawi walivyo, lakini wao ni ile roho inawaongozanga. Wachawi ni mawakala wa setani katika hii dunia. Sisi tukiwa wahubiri, tukiwa mawakala wa Mungu katika hii dunia, nao wachawi ni mawakala wa Setani katika hii dunia. Na ndio unaonaga wao hufurahishwa tu na mambo yale mabaya. Na wachawi hupenda sana kufuatilia maisha ya mtu. Ukikaa na wao wanatakaga sana kukuchunguza, unaishi wapi? Ile nyumba unaishi unalipa pesa ngapi? Unafanyaga kazi wapi? Hata ikiwezekana ajue unalipagwa mshahara wa pesa ngapi. Sio ndio afurahie, ndio ajue umeendelea mpaka wapi, ajue atafanya nini akurudishe nyuma, sababu ya ile roho inayowaongoza. Hao ni watu wenye hawana rehema, nao hawawezi pata rehema. Na ile kitu hunishangaza kwa watu wale wabaya, hakuna mtu anatakaga kuitanishwa na hiyo ubaya wake. Na ndio utaona hao watu wabaya wengi utawakuta kanisani. Watu wabaya sana, hata sio wale wanakunywaga pombe na hawakanyagi kanisa. Hao watu wabaya ndio hujificha huko, ndio msemage ni wazuri, juu hawatakai kuitanishwa na ubaya wao. Kuna mtu hajawahi kanyaga kanisa, lakini huyo mtu mienendo yake ni mizuri. Unajua kuna mtu mienendo yake inakuwa mizuri automatically vile ameumbwa, hata kama hajaokoka. Lakini wale watu wabaya zaidi ukitaka kuwapata, enda kanisani. Juu wanajua wakianza kwenda kanisa watu hawataangalia mabaya yao na haitaonekana. Juu hakuna mtu mbaya anataka kuitanishwa na ubaya wake. Ndio unaonaga hakuna mtu atasimama aseme mimi ni mchawi hodari. Ndio nilikuwa nawaona kanisani mtu anasimama, hata leo watasimama na kutoa ushuhuda mrefu kama kamba ya kuvugia kuni. Na huyo mtu juu mimi namuona kwa njia ingine, juu Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu hufanya ajue mambo mingi. Ndio kuna watu wamekaa na wao miaka hiyo yote, na ndio maana hawakuamini. Na wananiangalia wanashindwa, mimi Mungu ananiongelesha namna gani? Unajua watu wanaangaliaga watu. Unasikiaga Mungu akisema haangaliagi vile wanadamu huangalia uso. Wanadamu huangalia hata uko na nini. Wewe huna gari, unasema Mungu anakuongelesha, anakuongelesha nini? Anakuangalia na ile vitu uko nayo. Mungu hafanyagi kazi hivyo. Naye Mungu huangalia roho. Roho yako imeitanishwa namna gani na Mungu? Mienendo yako ni migani? Ndio Mungu akuje ajifunulie kwako mambo. Akikufunulia mambo ya watu wengine vile watatajirika. Mtu wa wivu, unajua Mungu hawezi mfunulia mambo. Kama utajua mtu atatajirika uanze kufikiria vile utamumaliza. Mimi naonaga hata mtu akikasirika ati unahubiri kumuliko na anajifanya mhubiri. Huyo ni agent wa Setani. Sababu huwezi pigana na kenye uko. Mwanajeshi hawezi enda kwa vita aanze kupiga mwanajeshi mwenzake. Kwa hivyo ukiona we unakuwa na wivu na watu mko na wao kanisani na unajifanya we ni mtumishi, we ni mtumishi wa Setani. Ndio maana uko na roho ya wivu. Unaonea wivu wale, unajifanya ati mko kwa laini moja. Hakuna mwanajeshi ashawahi pigana na mwanajeshi yule wako pande yake. Hata wale walikuwa wabaya sana wa Hitler wakati ule wa Second World War, ndio walikuwa wanajulikana wakatili sana. Wao wenyewe kwa wenyewe hawakuwa wanapigana. Wakikutana wao kwa wao ni marafiki. Kwa hivyo kama wewe uko kanisani na unaoneaga watu wengine wako huko tu wivu, wewe umekaa mahali hustahili. Unafaa kwenda kwa yule mkubwa wako Setani. Utasoma Mathayo 5:7 inasema hivi, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kama huna rehema, unagojea Mungu akupatie rehema akutolee wapi? Mbarikiwe na Mungu awatendee mema. Wacha tuombe na tuamini Mwenyezi Mungu muumba wa vyote. Wewe ndiye Mungu wetu, hakuna mwingine. Ni wewe tu tunayeamini, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ulisema hiyo ndiyo jina lile utakuwa unajulikana nalo dunia mzima. Wewe tu ndiye Mungu, wewe tu ndiye uliyetoka juu mbinguni ukajifanya mwanadamu sababu ya dhambi zetu, ukajinyima yote makubwa ili na sisi Mungu tupate rehema kupitia kwa neema yako. Asante Mungu wangu, sababu hata mimi uliniokoa. Kuna wakati nilikuwa kwenye giza, kuna wakati nilikuwa nimepotea. Sikuwa najua niko kwenye giza, lakini wakati nilipookoka ndio kweli nilifunguka macho nikajua kweli nilikuwa kwenye giza. Hata yule anayenitazama na hajawahi ona hii nuru, mlete katika hii nuru Mungu wangu, ili asipotee na asiangamie. Sababu umesema kulingana na maandiko yako, walio kwenye dhambi huwa unawaona kama wafu. Wacha wakubali wao wamekufa, ili Mungu wangu waokolewe na Yesu na waishi tena milele na milele. Yesu ndiye aliye na uhai na uzima wa milele. Yeye ndiye atawahuisha tena ili waishi tena. Nimeomba hayo nikijua umeyasikia Mungu. Nibariki na unionekanie. Hata tukifika hiyo kipindi ingine ya mahubiri, Mungu wangu, kuja uongee na watu wako. Sio mimi nitaongea nao, bali ni wewe. Onekana na uinuliwe. Wewe ndiye tu Mungu, wewe ndiye unayostahili sifa. Ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa na Mungu akutendee mema na akuinue. Thank you.